Natumai umzima wa afya. Karibu tena katika Shavu TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Leo tunaenda kupika viazi vitamu, sweet potatoes. Ni viazi vitamu kabisa, viazi vyenye unga, viazi ambavyo havina maji maji. Na hivi ni viazi vichanga kabisa. Ukivipatia kuvipika basi utavipenda zaidi. Basi utaanza maandalizi kwa kumenya viazi vyako, na baada ya hapo utavipanga katika sufuria. Na hakikisha viazi vikubwa zaidi vinakaa chini, halafu vile vidogo vinakaa juu. Baada ya hapo utaweka chumvi. Ukishaweka chumvi unaweka maji, lakini hakikisha maji yako kwa viazi vichanga yanakuwa madogo sana, kwa sababu ukiweka maji mengi vitatepeta na kukosa ladha. Baada ya hapo utatafuta mfuko wako au foili kama unayo, au ile mifuko ya sukari utafunika, yani utazungushia katika viazi vyako ili kuepusha hewa ya nje isiweze kuingia ndani ikasababisha viazi vyako kufubaa. Na baada ya hapo utachukua mfuniko au sufuria ambalo linaweza kuziba pote pote, utafunika viazi vyako ili hewa yako isiingie ndani. Utaangalia sasa viazi vyako kama ni vichanga, ndani ya dakika 25 mpaka 30 vitakuwa tayari kabisa vimeiva. Hivyo ndio unavyotakiwa kufunika. Na baada ya dakika 25 mpaka 30 basi utafunua viazi vyako, vitakuwa vimeiva. Mimi viazi vyangu vilikuwa bado vina maji, hivyo nilipofunua nilimimina yale maji mengine alafu nikavirudisha jikoni ili viweze kukauka. Hakikisha usifunike viazi vyako baada ya kuiva vikiwa vya moto, maana ukifunika vikiwa vya moto vitaleta maji maji ambayo yatavifanya visiwe na mwonekano mzuri. Basi hapo vimeshaiva, unaweza ukala kwa karanga, njugu, maziwa, chai na kinywaji chochote unachopenda. Asante sana. Karibuni tena na tena.